Tukiachana na siasa kidogo, ni kwamba serikali kuu iko kwenye harakati za kuteua ujumbe maalum kuelekea nchini Uganda kwa mazungumzo ya kidiplomasia ili kuachiliwa huru kwa wavuvi 40 waliokamatwa na maafisa wa usalama wa Uganda wakiwa katika harakati za uvuvi katika ziwa Victoria kwenye kisiwa cha Mageta Ijumaa usiku. Kwa mujibu wa naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Bondo Richard Karani, tayari amewasilisha taarifa ya kukamatwa kwa wavuvi hao kwa kamishna wa ukanda wa Nyanza ili hatua madhubuti zichukuliwe.
Sasa wakishika watu sahii wako na watu wetu almost 40 people. Those 40 people are now we have heard that they have taken to Kampala. They are going to work for the Ugandan people in terms of what they call, they usual to dig what the kuchimba ile mtaro kubwa, ile mtaro hiyo kutoka Tanzania mpaka Uganda ile kuleta mafuta.
The other day they arrested 10 boats from Uhanya Beach with 40 people, 40 crews. And they took us, they took only a night to transfer our men to Uganda mainland. Our people are now in Kampala. They are suffering there. We have talked to them in the morning. They have not eaten for 3 days.
Ninaongea niko na uchungu. Tunataka Raila penye yako. Angalia mabwana zetu wenye wako Uganda. Na hizo tayari ni kura. Tunapoteza kura na tunauma na tuko na uchungu. Mtusaidie serikali, mko wapi? Mnalala wapi?
Tunaomba wa serikali yetu ya Kenya, tafadhali, imebaki dakika kidogo, siku kidogo, tuende kwa election. Hiyo pia ni kura nyingi, kura 40 inalala sehemu za Uganda. Tafadhali mtusaidie kabla ijafika tarehe 9, watu wetu warudi, tuwe nao pamoja, au pia wapate kupiga kura.